Habari zenyu Wakenya. Oh, kwanza nirudishie Magoha shukurani. Mi ni mwanafunzi wa primary. On behalf of other of my fellow primary school students, na kurudishia sana shukurani Magoha kwa kurelease result zetu za KPLC, KCPE. Asanti sana. Lakini mi Wakenya niko na huzuni na kuna kitu inaniuma moyoni. Kusema ukweli, hiyo KCPE nimeanguka na sikuwa na expect nianguke. Kuanguka nao nimeanguka Wakenya, lakini sijaanguka juu ya kupenda kwangu, ni venye some of the questions zilikuanga ngumu. Like I remember paper ya mathematics walikuwa wametuambia ati to find the place value of number 9 in the numbers below. Kusema ukweli, mimi nitawezaje kufind place value ya namba kama mimi mwenyewe value yangu kwa maisha, kwa society hata sijui? So hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kujibu. Na pia kuna swali zingine hazikuanga na majibu. Kama nakumbuka Kiswahili question number 19, ati walikuwa wameuliza ati mtoto wa mtoto wangu nitamuitaje? Surely mimi mwenyewe hata sina mtoto na hata sijui nikimpata nitamuitaje. Sasa mimi nitajuaje venye mtoto wangu ataita mtoto wake? Sio kitu ilikuwa ngumu kwangu kujibu. Alafu hapo chini naandikiwa choices za venye naweza taka kuita mtoto wangu. Nakumbuka choice ya kwanza A ilikuanga Kilembe, B ilikuanga Mjukuu, C ilikuanga Kitukuu, D ilikuanga Ndama. Kusema ukweli, hata kwa familia yangu hakuna mtu ako na jina kama hizo. Kwetu watu wanaitanga wengine Kamande, wengine Njoroge, wengine Kang'ethe. Afadhali ningeandikiwa hizo majina hapo ningechagua moja. Lakini sasa kuandikiwa ati niite mtoto wangu Ndama, hata unaweza ita mtoto wa mtoto wako Ndama. Unaona? So hiyo kitu it makes sense. So mimi ndio maana hiyo hata sikujibu. Na pia nilianguka kwa sababu kusema ukweli, hata ukiangalia KCPE, KCPE mtu hafai kufanya na uniform za shule yao. KCPE ni mtihani mtu anafaa fanya na nguo za PE, na hata ndio maana inaitwa KCPE. So mimi sikuwa motivated. Mimi nilikuwa dhani hiyo KCPE tutaifanyia kwa uwanja tukicheza, because KCPE ni kama tu masaa tu ya kwenda kucheza PE. So mimi ndio maana nilianguka. Halafu pia some of the question walimu wenye walicome up nazo hawakuwa wamefanya research enough ndio wakacome up na such question. Juu nakumbuka mathematics question fulani ilikuwa kwa mathematics number 20. Walikuwa wameuliza ati, walikuwa wameandika ati Brian, nyinyi wote mnajua Brian ni Brayo. Ati Brian went in a boutique and bought three trousers at 3000 shilling. Surely hiyo statement kwanza ni uongo because Brayo hakuna venye anaweza enda kununua nguo kwa boutique. Brian anaendanga Gikomba na nenda na 200 natoka na trouser tisa. So kuandikiwa hapo ati Brayo went to a boutique, hiyo ni uongo. Alafu hapo chini wanakuja wanatuandikia ati if Brian gave the shopkeeper 1000 shilling, how much balance did he get? Mi hakuna venye ninge calculate hiyo swali because hiyo swali iko incomplete. Juu Brayo ni mtu akienda kununua kitu lazima bargain. Hiyo no lazima bargain. Lakini hapo hatujaandikiwa Brayo alibargain wakaagree na huo mtu wa boutique atamuuzia do ngapi. So mimi ndio maana nilishindwa kucalculate juu hatukuandikiwa because hakukuwa na enough details. Hey. So mi yenyewe Wakenya, mi nimefika mwisho sasa. Ni hayo tu na mtu yote mwenye anaweza kuwa anajua ako na namba ya Magoha nipatie nimpigie at least nimueleze hii story ama kama unajua penye hii video inaweza mfikia haki, naweza shukuru sana. Ni hayo tu. Ni hayo.